Toka kusambaa kwa taarifa ama tukio la kutekwa kwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa ni balozi pale nchini Cuba akiwakilisha Tanzania. Yapo mambo mengi sana ambayo yametokea kwa jana, hasa kwa upande wa taarifa ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii na msimamo wa polisi kuhusiana na tukio hilo. Sasa katika kukusogezea yale yote ambayo yanajiri kuhusiana na tukio hilo, leo muda mchache uliopita polisi wameweza kutoa taarifa kuhusiana na kumtafuta au kumsaka yule ambaye ametoa taarifa za kutekwa kwa Humphrey Polepole. Kama tunavyojua awali taarifa zilitoka kwa ndugu yake ama mdogo wake na Humphrey Polepole ambaye anaenda kwa jina la Agustino Polepole. Sasa taarifa ya polisi inasema hivi: taarifa kwa umma. Jeshi la polisi kama ilivyotoa taarifa yake jana Oktoba 6, 2025 kwamba limeanza uchunguzi wa tuhuma zilizotolewa na Agustino Polepole kuwa ndugu yao Humphrey Polepole ametekwa. Jalada la uchunguzi lilifunguliwa jana hiyo hiyo. Pamoja na kukusanya taarifa mbalimbali, jeshi la polisi linaendelea kumtafuta Agustino Polepole ili aweze kutupa ushirikiano na kutoa maelezo yake na uthibitisho wa shutuma alizotoa kwamba afisa wa jeshi la polisi alihusika katika tukio alilolitolea taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Hii inaenda sambamba na kututhibitishia kuwa Humphrey Polepole alikuwa ni mpangaji ama mkazi wa nyumba aliyodai kuwa utekaji ulifanyika. Taarifa hiyo imeweza kutolewa na jeshi la polisi punde muda mchache ambao umepita. Kwa hivyo hilo ndo ambalo limejiri kuhusiana na sakata zima ama tukio zima la kutekwa kwa Humphrey Polepole. Mpaka sasa hivi bado haijathibitika kwamba ni kweli ametekwa ama la, lakini polisi wamesimamia hapo na wamesema kwamba wapo katika uchunguzi. Lakini kwa taarifa ya jana ya polisi walisema ya kwamba walituma barua kwa Humphrey Polepole ili aweze kujisalimisha katika ofisi za mkurugenzi mkuu anayehusika na masuala mazima ya upelelezi kuhusiana na shutuma ambazo alizitoa nyuma ili aweze kuchunguzwa kwamba ulichokitoa ama ulichokisema kina ukweli gani na ulete vithibitisho wa kile ambacho ulikisema mwanzo. Kwa hivyo polisi wao wanachotaka Humphrey Polepole aweze kuripoti katika ofisi hizo, lakini kuhusiana na jambo ambalo limetokea jana la kuhusiana na kutekwa, polisi wamesema kwamba kama ametekwa kweli, sisi polisi lazima tuingie kazini kuweza kuchunguza jambo hilo, na katika kuanza kulichunguza leo hii wameweza kutoa taarifa ya kwamba wanamtafuta ambaye ametoa taarifa hizo ambaye ni mdogo wake anayekwenda kwa jina la Agustino Polepole. Lazima waweze kukaa naye chini ili aweze kutoa taarifa zaidi kuhusiana na yeye kutoa hizo taarifa katika mitandao ya kijamii, hasa kusema ya kwamba aliyehusika ni afisa wa jeshi la polisi. Kwa hivyo hilo ndo ambalo limejiri katika upande huo wa tukio hilo la utekaji la aliyekuwa balozi wa Tanzania pale nchini Cuba akiwakilisha Tanzania pale nchini Cuba Humphrey Polepole kuhusiana na kutekwa kwake. Kwa hivyo hilo ndo ambalo limejiri katika mitandao ya kijamii kwa sasa, na polisi wameweza kutoa taarifa hiyo. Sasa ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani, michezo na taarifa kwa ujumla, habari kwa ujumla, iwe ndani ya mipaka Tanzania ama nje ya mipaka Tanzania, usiache kufuatilia Bongo5 TV. Mimi ni Kashmir Chapo, endelea kufuatilia Bongo5 TV pale mjini YouTube, Instagram, Facebook na TikTok, kote huko tunapatikana katika kukusogezea yale yote yanayojiri katika upande wa kihabari.